Yes, bwana, tunafahamu ya kwamba tupo kwenye kipindi cha usajili, kipindi ambacho kila klabu inaweza kuchukua ama inaruhusiwa kuchukua yule ambaye wanahisi kwamba atawapa kitu anachokihitaji na kuweza kumwacha mchezaji ambaye amemaliza muda ama hawajawapa kitu ambacho wanakihitaji. Moja kati ya timu ambazo zimekuwa na sajili nyingi sana ama zimeacha watu wengi sana ni Simba Sports Club. Imeweza kuacha watu takriban kama sio saba ama na zaidi. Ni timu ambayo imeacha watu wengi kuliko timu zote kubwa, na maanisha klabu ya Yanga na klabu ya Azam. Simba ndo timu ambayo imeacha watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao wanaimbwa kuliko wote ni Josh Onyango Acheng. Kumekuwa na maneno tofauti, kila mtu anasema kwamba huyu ni mtu sahihi kuachana na klabu ya Simba, lakini wengine wanasema kwamba hapana, Josh Onyango wacha tuendelee naye. Tukumbuke tu ya kwamba huyu ndo mchezaji ambaye amekuwa kama vile ni mbuzi wa kafara mara nyingi kule kwenye michuano mikubwa ya Champions League hii iliyoisha. Kila pindi tu Simba anapokuwa amefanya vibaya, mara nyingi lawama zote huwa anapelekewa yeye. Lakini taarifa ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshaweza kumpa thank you Josh Onyango Acheng. Pamoja kwamba hili jambo limekuwa kama ni siri hivi, klabu ya Simba hawajaliposti, lakini kutoka kwenye moja ya watu wa ndani kabisa wa kwenye uongozi ama kwenye klabu ya Simba wameshatupenyezea kusema kwamba Josh Onyango Acheng tayari ameshaachwa kwenye klabu ya Simba na rasmi amekwenda kutangazwa ama ameshapewa mkataba na Singida Fountain Gate. Hii ni muunganiko wa timu mbili, Singida Big Stars sambamba na Fountain Gate FC. Singida Fountain Gate imeshamchukua Josh Onyango Acheng. Mwenzangu unasemaje, ni mtu sahihi kwenda kwenye kikosi cha Singida Big Stars?
Ni sahihi kwa sababu Onyango ni mtu ambaye ana uzoefu wa muda mrefu kwenye michuano ya kimataifa, na sio tu michuano ya kimataifa bali pia ana uzoefu na ligi yetu ya Tanzania bara. Hivyo basi atakwenda kuongeza kitu pale Singida Big Stars, na pia kulingana na mazingira ambayo amekuwepo hapo Simba ni kwamba ni kama vile mtu ambaye asiyefurahishwa. Tangu alikuwa ni wewe usingefurahisha pale ambako ulifanya mazuri, hakuna sifa nzuri ulizipata za kupitiliza, ila leo unatolewa kafara ya kuonekana wewe ni mtu ambaye pengine kila unapotokea kosa uangushiwe jumba bovu. Hivyo Onyango kwa muda mrefu amekuwa akiomba kuondoka toka msimu uliopita, na hata ukiangalia kwenye maingizo mapya ambayo Simba imeyafanya, unaona kabisa ni sahihi kwamba wanaweza kupeana mkono kwa yule ama wamepeana mkono kwa yule, kwa maana kwamba hata ukihesabu wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa ama waliosajiliwa baada ya utambulisho wa Andre Onana pamoja na tunamzungumzia nani huyu Kramo, na ukizingatia na wale waliobakia wengine wanakuwa ni wachezaji 10. Hapo nimemtoa Onyango na baadhi ambao wamepewa mkono kwa heri tayari kwa uthibitisho. Kwa hivyo ina maana kumebakia nafasi mbili pekee za utambulisho kwa wachezaji wa nje, kwa maana kwamba tunaweza tukamweka Che Malone pamoja na Santos keeper yule kutokea Brazil. Kwa hivyo ina maana rasmi kwamba hapo Onyango tayari hayupo na nafasi hiyo, kwenye nafasi hiyo ama kwenye kikosi cha Simba hana tena nafasi. Kwa hivyo Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate watakuwa wamepata ingizo jipya zuri ambalo litawasaidia kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki pamoja na uzoefu ndani ya ligi.
Washabiki wengi wa klabu ya Simba kujaribu kuwasikiliza, kila mtu anaongelea kwake. Wapo watu ambao wanaamini ya kwamba Josh Onyango Acheng ni mtu sahihi kuendelea kusalia kunako kikosi cha klabu ya Simba. Wanaosema hivyo wanasema kwamba ubora wa Enoch Inonga Baka unaonekana kwa sababu ya Josh Onyango Acheng, lakini wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema kwamba hapana, Josh Onyango Acheng ni mtu ambaye hafai kuendelea kunako kikosi cha klabu ya Simba. Wengi wanaongea hivi kwa sababu wanasema kwamba huyu ni mtu ambaye ameweza kusababisha maafa mengi kunako michuano ya Champions League, michuano ya klabu bingwa hii iliyopita. Tunaweza kukumbuka kwamba Josh Onyango Acheng aliweza kusababisha penalti mara baada ya kuweza kumvuta yule mshambuliaji wa timu ile pinzani ambayo mpaka leo klabu ya Simba imeweza kuishia pale ilipoishia. Lawama zaidi wanamtupia Josh Onyango Acheng. Wewe unasemaje Josh Onyango Acheng kiwango chake kweli anatakiwa apewe mkono wa kwaheri ama apewe thank you kunako Simba?
Kwa upande wangu mimi naweza nikaa niko tofauti kidogo na wengine, kwa maana kwamba ninachoweza kuamini mimi kama Joshua Onyango alitoa penalty moja, basi Moses Phil, Jean Baleke, Carlos Claude Chama, Saido Ntibazonkiza, pamoja na Pape Ousmane Sakho na wengine ambao wanacheza forward line pale mbele wangeweza kuweka goli tatu na mzani ungekuwa ni 3-1, wangefunga goli 4 ingelikuwa ni 4-1, ila kushindwa kwao kushinda imesababisha wao kufunga goli moja tu pekee, na hilo hilo limeweza kusababisha maafa kwa timu yao. Kwa hivyo Onyango amefanya kile ambacho alistahili kufanya kwa wakati ule.
Na ndo beki zote zipo hivyo. Tumeweza kushuhudia Djigui Diarra kwenye michuano hiyo hiyo aliweza kutoa penalty baadaye akaisave. Kwa hivyo pia kipa alitakiwa kucheza nafasi yake kwenye ile penalty, pengine angesave tungeona na hiyo ubora wake. Kwa hivyo siamini kwamba kile alichokifanya JOSH Onyango ndicho ambacho kimeweza kusababisha pengine wao kutokuwa kufika hatua inayofuata, sidhani. Na pia JOSH Onyango huyo huyo ndiye amekuwa akiwafikisha mara kadhaa kwenye hizo robo finali. Kwa hivyo sipingani na kudrop kwa performance ya JOSH Onyango, lakini hii inatokana na kusema fatigue, kitu kama hiko. Kwa maana kwamba amecheza muda mrefu bila kuwa na ingia toka, umeona bwana. Kwa maana kwamba Simba walikosa mtu ambaye anaweza kumsaidia ama kumpumzisha JOSH Onyango. Hivyo JOSH Onyango alipaswa kupumzika. Tuliweza kuona hali hiyo hiyo iliweza kumtokea Bakari Nondo Mwamnyeto. Na baadhi ya wachambuzi wakawa washaanza kuzungumza kwamba Mwamnyeto amefloat, amefanya nini, lakini baadaye baada ya mapumziko akarejea na akanafanya vitu vizuri zaidi. Ndivyo ilivyo pia kwa JOSH Onyango. Kwa hivyo Simba kumwacha JOSH Onyango pengine wanahitaji kitu kipya, sijajua mwalimu anataka nini na pengine anachokitaka hakipo kwa JOSH Onyango. Lakini ukizungumzia swala la performance, Onyango bado ana performance ile ile ambayo pengine ni nzuri na alikuwa anaitoa mara ya kwanza na alikuwa anaisifia Simba. Hajabadilika sana kwenye kiuchezaji. Zaidi na zaidi naweza nikasema fatigue ambayo ilikuwa inamsumbua, amecheza kwa muda mrefu bila kupata mapumziko.
Tunafahamu ya kwamba kikosi cha Simba kwa sasa hakina kipa namba moja. Hii imetokea mara baada ya kipa wake Aishi Salum Manula kuweza kuumia na inasemekana kwamba atakwenda kurejea kwenye mchezo mpaka kufikia mwezi wa 11 mwaka huu. Na kipa nambari 2 ni yule ambaye ametimkia kule kwenye timu ya Singida Fountain Gate, Beno Kakolanya, na kipa nambari 3 Ali Salim ndiye kipa ambaye kwa sasa anachukua mikoba ama anachukua namba pale kwenye kikosi cha Simba. Kifupi kwamba kwa sasa Simba haina golikipa nambari 1 na bado hatujafahamu sajili zingine za kwenye safu ya ulinzi ambazo Simba wanakwenda kuifanya, lakini tunafahamu moja kati ya watu ambao wameondoka kwenye safu ya ulinzi ni JOSH Onyango Achieng. Unaiona wapi Simba kwenye safu ya ulinzi kwa sasa mara baada ya kuweza kuondoka kwa JOSH Onyango Achieng?
Kwa tetesi ambazo zipo na tunazozisikia na pengine ambazo zipo hivi sasa ni kwamba kuna tetesi kwamba Che Malone ambaye ni beki anakuja kuchukua nafasi ya JOSH Onyango. Si beki mbaya, ni beki mzuri. Kikubwa kama atafanikiwa kufika Simba Sports Club tumtakie kila la heri na awe na mchezo mzuri kwenye klabu yake ya Simba Sports Club. Na kuhusiana na kipa pia nilipata habari kwamba wanahusishwa na kipa kutoka Brazil Santos ambaye pia atakuja kuungana ili kuweza kuchukua nafasi ambayo Aishi Manula ameweza kuiacha. Lakini Onyango aliwahi kuwepo Simba akafanya vizuri, na kabla ya hapo pia hakuwepo Simba na ikafanya vizuri. Kwa hivyo uondokaji wake ama uwepo wake ni sawa na vile ambavyo hakuwepo na alivyokuwepo. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba Simba atafute mbadala mzuri wa JOSH Onyango ili kuweza kufanikisha ama kufikia malengo ambayo wamejiwekea.
Yes, Simba waweze kutafuta mbadala wa JOSH Onyango Achieng ili kuweza kupata malengo ambayo wamejiwekea. Bana, hiyo ni taarifa ambayo tulizamilia kabisa kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaipata hii taarifa hii. Hebu tuambie wewe kwenye comment hapo, kuondoka kwa JOSH Onyango Achieng, Simba unaiona wapi? Kwenye hasa hasa kwenye safu ya ulinzi, Simba inakwenda kudolola ama Simba inakwenda kuwa imara zaidi ya Simba ile ambayo wewe unaitambua? Pili, tuambie kuondoka ama kuingia kwenye kikosi cha SINGIDA FOUNTAIN Gate kwa JOSH Onyango Achieng anakwenda kuongeza nini kunako timu hiyo mpya ama kunako waajiliwa hao, kunako mabosi hao wapya wa JOSH Onyango Achieng. Mwisho kabisa mimi nikukumbushe tu kwa taarifa zote muhimu ama kwa taarifa zote za haraka haraka mara tu zinapokuwa zimetokea kuhusiana na masuala mazima ya usajili, usiache kusubscribe, usiache kufuatilia video zote ambazo tunazipost kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV till